Serikali imeeleza kuwa Januari 27 na Januari 28, 2025 watumishi wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam wafanyie kazi nyumbani isipokuwa wale ambao mazingira yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, sekta ya afya na sekta ya usafiri na usafirishaji, ili kuepusha usumbufu utakaosababishwa na kufungwa kwa barabara kutokana na ugeni mkubwa wa watu wanaokuja kwenye mkutano wa wakuu za nchi za Afrika kuhusu nishati utakaofanyika jijini Dar es Salaam leo na kesho. Taarifa iliyotolewa jana Januari 26, 2025 na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka imesema benki hazitafungwa na biashara katika soko la Kariakoo zitaendelea kufanyika, lakini pia hoteli na migahawa haitafungwa. Serikali imewashauri waajiri katika sekta binafsi kuruhusu watumishi wao katika mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi nyumbani au kuweka utaratibu ambao hautasababisha changamoto za usafiri kutokana na kufungwa kwa barabara hizo. Mkutano huo unaandaliwa kwa pamoja baina ya serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, marais wa nchi za Afrika 24, wawakilishi wakuu wa nchi za serikali za Afrika 21, wakuu wa taasisi za kimataifa 6 wakiwemo Rais wa Benki ya Dunia, Rais wa Benki ya Afrika na Rais wa taasisi ya Rockefeller na washiriki wa maendeleo watano washiriki mkutano huo, na pia jumla washiriki wengine 2600 wa ndani na nje ya Tanzania wamejisajili kwa ajili ya mkutano huo utakaofanyika Dar es Salaam. Hali tayari ni ya utulivu sana katika jiji la Dar es Salaam leo tarehe 27, lakini pia tunategemea hali hii kuendelea mpaka kesho tarehe 28 Januari 2025 kutokana na kile ambacho kimeelezwa watu kufanyia kazi nyumbani. Endelea kuungana na sisi kwa ajili ya taarifa zote. Usisahau 103.3 CFM Tanzania Dodoma, lakini CFM Tanzania Instagram, CFM Tanzania YouTube. Kaa hapo, kaa kwa kupoa.